Msikilizaji wa Radio 5,
Together as one.
nikusihi twende sote, lakini pia tusafiri sote katika safari hii.
When we heed a certain call,
Naona wewe pia unaweza kunijuza maoni yako kwamba sababu ambazo zinapelekea ni kwa nini wanaume wengi kwa sasa wanahitaji tendo la ndoa tu na sio kuoa. Nikakwambia sababu, kuna moja kati ya sababu kuu miongoni mwa sababu zinaweza zikawa zinasababisha mgawanyo wa majukumu baina ya wanaume na wanawake umeingia doa. Wanaume wengi kwa kawaida ama wanaume kwa kawaida hupenda kufanya kazi ili kujitafutia kipato chao na familia, na wakitoka kazini au kwenye majukumu yao ya kila siku
Must come together as one.
wanataka kupumzika na kufanya kile wanachojisikia kufanya, iwe ni kulala, kuangalia televisheni, kusikiliza radio na kadhalika, na sio kukimbizana na vishughuli vya nyumbani kama vile kusaidia kupika, kusafisha vitu, kukaa na watoto na kazi nyinginezo ambazo wao wanaona sio zao. Ndani yao wana kiu ya kuona wapenzi wao wanawakaribisha kwa upendo, kuandalia maji, kuwasaidia kuweka mazingira ya wao kupumzika na kupumzisha akili zao na miili yao baada ya kula chakula. Wana kiu ya kuona tabasamu, sauti nzuri na ikiwezekana kupata penzi kutoka kwa mkewe ama kumwenzie. Kwao hali hii huwapa nguvu na kuwa tayari kuandaa ama kujiandaa na siku nyingine ya kesho ya majukumu. Tatizo linakuja pale mwanaume huyu anajikuta ameoa mwanamke mfanyakazi au mwenye majukumu mengi, yamkini kumzidi hata mume wake. Akikaa akilala, anawaza kazi, anawaza biashara, anawaza miradi na vinginevyo vingi. Akirudi nyumbani, mwanamke huyu anakuja amechoka sana na hajiwezi kimwili na kiakili pia, kama vile vile alivyo mume wake alivyochoka. Mke na mume wote wamechoka sana. Mke na mume wote wana msongo wa mawazo na wanahitaji kupewa ama kupeana msaada, maana hawajiwezi kwa kuchoka. Mwanamke amechoka, hana hamasa ya kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani au hata kuwashughulikia watoto wake. Ulimwengu wa kazi na majukumu umeshafanya ama umeshamfanya mwanamke kuwa na misuli ya kukimbizana na maisha kama mwanaume. Hali hii inawafanya wote wawili wanarudi nyumbani wamechoka kabisa, na kila mmoja ana uhitaji wa msaada wa mwenzake, wakati hakuna aliye tayari wala aliye na nguvu ya kumsaidia mwenzake. Katika hali hii kama hizi ama katika hali kama hizi, vijihasira na vijihisia hasi huamka kwa urahisi sana, na magomvi huweza kupata nafasi hapo hapo. Jina langu ni Raymond William, unazungumza Papare Blessing, ukiwa Kilimanjaro, Manyara, lakini pia mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Tanga, unatusikiliza katika usikivu mzuri kabisa. Kwa msikilizaji wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara unatupata kwa 105.7. Dar es Salaam pamoja na Pwani unatupata kwa 91.3.
When we heed a certain